Mama, huu mguu ulikuwa na faida, tena faida tele kabisa. Huwezi kuamini mama, ni kitu gani nilichokutana nacho. He, utasema ama utaamua kuzunguka zunguka hapa, kwa sababu muda wa kukaa hapa na kukusikiliza sina. Nilishakwambia kwanza, sitaki uanze kutembea usiku. Mansuni, ukija ukipata tatizo, unaona namna gani ambavyo mimi nateseka na haya maisha. Ukipata tatizo Mansuni, sijui ni nani ambaye atakaye kusaidia, kwa sababu usije ukaniingiza katika matatizo ambayo mimi sitaki kabisa kuweza kuingia. Najilinda, sina pesa kwa sasa hivi. Kwa hiyo tafadhali mama, na wewe hebu punguza hasira. Najua kwamba hatuna pesa na najua maisha yetu namna yanavyoendelea hapa nyumbani, lakini ile nililokuwa nalo ni kubwa kabisa. Unajua ni nini mama? Wakati nilipotoka hapa nilikuwa naenda kwa rafiki yangu, nikamuuliza vipi kuhusiana na ile kazi ambayo aliniambia atanitafutia. Si nikakutana basi na nani? Ana. Nakwambia mama, huwezi kuamini, yule mwanaume aliyenifanya mimi mpaka nikanywa sumu ndio mwanaume ambaye kumbe anamletaga Ana siku zote. Eti umesema? Yaani huyo mwanaume akaenda amekutana wapi na Ana? Amekutana naye wapi? Wewe umewakuta wapi? Na umewakuta wakifanya nini? Eh? Ina maana huyo ndo atakuwa ndo bosi wa Ana? Kwa sababu mimi nilisikia kwamba Ana anafanya kazi, na kama Ana anafanya kazi, maana yake huyo anaweza kuwa bosi wake. Wewe umewakuta wapi? Ha? Na umewakuta katika mazingira gani? Usije ukaniambia tu ni wapenzi. Mama, hata sijui wamekutana wapi, kwa sababu Ana kuweza kukutana na Robert ni kazi ngumu sana. Ina maana Ana atakuwa anafanya kazi nyumbani kwa kina Robert. Ni lazima niende nikajue, kwa sababu pale ninaweza nikaenda nikaongea na yule ndugu yake na Robert, dada yake. Haiwezekani Ana awe karibu na Robert, kwa sababu mpaka anamleta nyumbani na gari, maana yake yawezekana ni bosi wake. Sasa unatakiwa uchunguze taratibu, kwa utaratibu, chunguza kidogo kidogo, na baadaye ukishapata majibu utakuja kuniambia kama Ana anafanya kazi pale, tuweze kujua ni kazi gani, kwa sababu hajasoma. Wewe ulishindwa hata kuomba kazi, angalia mwenzako alivyokuzidi. Ndio maana mimi nasema, wakati tunakusomesha wewe nilijua utakuwa mtoto mwenye akili timamu, kumbe ni bozongo tu. Yaani mama, lazima wewe unitukanage tu. Mteja wetu karibu jamani, tuna vyakula vya kila aina. Unataka kula nini mteja? Unataka kunywa nini? Kama pia unataka tukubebe, tunaweza tukakubeba. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuhudumia mteja. Niko hapa ili ujisikie furaha. Kwa hiyo mteja wangu, hebu niambie unataka nini? Hata kama unataka maji ya moto mimi nikakuogeshe, niko tayari. Ili mradi tu uweze kupata huduma nzuri kutoka katika baa yetu. Hicho ndo kitu tunachokitaka. Sasa ni zamu yako kusema mteja wataka nini wewe? Unaonekana wewe ni mgeni hapa na haujanizoea. Mimi ni mke wa meneja. Naitwa Sandra. Nimekuja hapa ili niweze kumsubiria bwanangu, lakini wakati nasubiria tayari nimeshapata kinywaji. Kwa hiyo nilimuita dada wa jikoni, kumbe ndo wewe. Basi nahitaji niweze kula chipsi na changamoto. Pilipili aweke kidogo, asiweke sana. Lakini pia baada ya hapo nitahitaji vimishkaki kwa mbali. Aha, kumbe wewe mke wa meneja. Basi mke wa meneja, sheria ya hapa lazima utoe pesa kwanza ndipo niweze kukuhudumia. Hivyo vitu vyote unataka, changamoto ukitaka, tena hata ukitaka kilo 10 nakupatia. Lakini kitu cha kwanza, mke wa meneja, pesa kwanza mbele kama tai. Pesa mbele kwanza kama matiti. Mke wa meneja, naomba nipatie pesa. Huyo meneja yeye kama kuja atakuja tu, hana shida, lakini pesa kwanza. Pesa ya nini? Mimi hapa si kama nyumbani tu, huwa nakuja na kula kila wakati ninachokitaka. Wewe nimekwambia, ndo maana nimesema wewe ni mgeni. Unanidaije pesa? Eh? Yaani wewe unakuja kunidai pesa mimi? Sikiliza nikwambie, mimi huwa nakula chochote ninachokitaka na mume wangu atasimamia yote hayo. Tafadhali, hatutakiwi kubishana hapa. Utafukuzwa kazi na Doni siku sio nyingi. Naomba kaniletee nilichokitaka. Kwanza njaa inaniuma kweli kweli. Acha unasema nini wewe? Meneja gani yule? Meneja masuruali?
Anamiliki suruali na zile ndevu. Sikiliza nikwambie wewe, hakuna kitu chochote tena, hata hiyo juisi utalipia. Unijui vizuri, nyie ndio wafilisi wa baa nyie. Nimesema hivi, juisi utalipia, na nikwambie tu hakuna kitu chochote utakachokula hapa bila kutoa pesa. Unataka kuleta ujinga hapa? Eti mimi mgeni? Kweli mimi mgeni? Kuku mgeni? Unioni nina kamba mguuni? Usitake kuleta uwizi wako hapa. Nasema toa pesa hapa. Hivi unamwongelesha nani hivyo? Unamwongelesha nani hivyo? Sikiliza nikwambie wewe, tena usinizoee. Nimeshakwambia mimi nakula kila nikija hapa bure. Unaweza kuwauliza wenzako na uache kunipigia kelele. Na hivyo vitu nilivyokuagiza vije hapa sasa hivi. Alafu ngoja Doni aweze kufika hapa. Sasa na mimi nasemaje wewe mwenye kichwa kama panzi? Hakuna kitu chochote utakachokula hapa bila kutoa pesa. Naitwa Hana, ni mwajiriwa mpya. Nitakuonyesha rangi saba za dunia, au wengine sio mimi. Mimi ni mtu tofauti kabisa. Unataka kuleta mchezo hapa? Yaani unakuja hapa mimi mke wa meneja. Meneja huyo vipi? Meneja mashavu? Ah, vipi babu?
Yaani shoga yangu Basil amebadilika sana. Yaani Basil anaweza kukukoromea muda na wakati wote na hajali ni wapi atakapokukuta. Huwezi kuamini ulivyokuwa likizo. Juzi juzi tu nilienda kumhudumia. Akanitupia kikombe eti akasema kikombe kichafu. Nimemletea chai yenye kikombe kichafu. Akamwaga ile chai chini akatupa na kikombe huko. Jana analalamika kwamba nimechelewa kwenda kuuliza kwamba angetumia kahawa ama chai. Yaani Basil.
Unajua tatizo ni nini? Huyu Basil ameshazoea vibaya. Sasa hivi tusimwache aende nalo tu. Ni lazima tumweke mtu kati. Nakwambia na bosi ataona mabaya yake. Basil anachokitafuta hakitokuwa kitu kizuri. Mimi sipendi kumwingilia mtu katika kazi zake, lakini pia sipendi kuonewa, kwa sababu mimi kazi zangu nafanya kwa usahihi kabisa, na kama mahusiano mimi na yeye tayari tulishamaliza, ana haja gani kuweza kunifanya mimi niweze kulipia? Na kwa nini anakuingiza katika matatizo yetu? Basil sio mtu mzuri hata kidogo.
Ngoja nikwambie Mape, sisi ni watu wadogo sana katika hii kampuni. Ni wafanya usafi na wapika chai. Ni watu wadogo sana. Huyu Basil atakuja kutuharibia hata hichi kitu kidogo tunachokipata. Ni mwendo wa kuachana naye tu. Kwa nini tusimsubirie anapofika asubuhi tumpelekee chai na kahawa, yeye atachagua ni kitu gani anachokitaka. Ili mradi tu tusipigishane naye kelele. Yule ni mtu mzima. Anawezekana baridi linalompiga peke yake ndilo linalompa kichaa kimpate, ama kuna vitu ambavyo ulimpa vinamchanganya yule mzee.
Hivi Neli, nimpe kitu gani? Sikumpa hata kitu cha hivyo. Sema tu ye mwenyewe alikuwa anataka mimi sijui nimnyenyekee, sijui nifanyeje, na mimi siwezi kufanya hivyo. Neli, katika masuala ya kazi ni lazima tutenganishe kazi na mahusiano. Hata kama tulikuwa kwenye mahusiano, hata kama pia tumeachana, yeye anashindwa kutambua kwamba mimi simtaki. Hiyo ndo tatizo lake. Anaona kama mimi kumkataa ni kama nimemdharau. Asijue hata mimi nina mipaka yangu. Tena nimepata kazi ambayo inanisaidia. Jakada, sijakuona siku hizi ukiwa na Sia. Kuna nini kinaendelea kati yenu? Kwa sababu nilimuulizia Sia kuhusiana na wewe. Kwa kweli alichonijibu sikuridhishwa nacho. Nikaona nije nyumbani kwako kuja kukufata ili niweze kujua. Niliwacha katika urafiki mzito. Wewe na Sia mlikuwa karibu sana na mmeshirikiana katika vitu vingi. Siri zenu nyingi mnazo nyinyi wenyewe. Imekuwaje tena sasa hivi ni kama vile paka na panya? Kuna kitu gani hapa kinaendelea? Kwa sababu mimi ni kama mnaniweka mtu kati, na mimi sitaki iwe hivyo. Kiukweli mimi simuelewi Sia hata kidogo. Nilifanya makosa gani? Kosa nililofanya ni kosa kidogo sana. Hakupaswa kuniadhibu kiasi hicho. Ni kwamba nilitoka hapa nikaenda kumwombea kazi mtoto wangu kwa mume wake. Nilikuwa namtuma kila wakati aweze kuongea na mume wake. Mimi na Sia tulikuwa tumepatana kwamba watoto wetu watakapokuwa waweze kuoana, lakini naona Sia hakutaka liwe hivyo, na Sia alianza kunizunguka. Kwa hiyo mimi niliona nikaongea na mume wake niweze kumpatia mwanangu kazi, na hiyo ndo hasira aliyokuwa nayo na mimi. Ina maana hii ni kazi tu inayoleta hasira zote hizo? Kwa sababu kama ni kazi inaleta hasira zote hizo, je, ungekuwa umemchukulia mume? Ama Jakada, kuna kitu unanificha hapa? Usije ukakuta ulitembea na Frenki, kwa sababu namna ambavyo si anavyokuzungumzia sidhani kama ni kazi tu. Mtu mwelewa angeelewa kwamba unapigania maslahi ya mtoto wako na sio kwamba eti ulikuwa labda una lengo baya, labda kama kuna kitu kingine, labda mmewahi kuwa wapenzi na Frenki. Hapana, wapenzi na Frenki wapi? Haiwezekani. Yule ni mume wa rafiki yangu. Nilienda tu kuomba kazi.
Na baadaye nikaenda nilichokosea nikaenda kumuuliza vipi maendeleo. Hiyo ndo ilikuwa mbaya kabisa. Hakutaka kuulizwa hivyo, na mimi nikawa nimeshamuuliza. Kwa hiyo ndipo tulipofikia. Mimi nimeamua tu kuishi kutokana na yeye ambavyo anavyoamua tuishi, kwa sababu sijamkosea kitu cha kusema kwamba nimemkosea.
Robert mwanangu, unaonaje ukawa na familia kwa sasa hivi ukiwa na nguvu, wakati unaweza hata kuitetea familia yako? Unajua sisi tulipowapata nyinyi ndipo tuliweza kupambana zaidi na mpaka tukapata mafanikio ambayo tuko nayo na mpaka nyinyi mnayafurahia matunda yetu. Unaonaje kuwa na familia sasa hivi? Eti mwanangu, ni nini ambacho kinakukwamisha wewe kuwa na familia kwa sasa eh? Ama ni woga?
Dadi, na wewe umeanza kuwa kama mama. Baba, sio kwamba naogopa kuwa na familia. Najua kwamba wakati sahihi ukifika nitakuwa na hiyo familia. Baba yangu, yupo mwanamke ambaye nimemuona, lakini huyo mwanamke bado hajawa tayari mimi kuweza kumuoa, na ndio maana nakuwa mvumilivu nikiwa nasubiria. Lakini tukifika sehemu fulani tukakubaliana, basi mambo yatakuwa mazuri.
Ni mwanamke gani huyo unayemzungumzia? Unaweza kumleta kwangu nikaweza kumshawishi aweze kuwa na kijana wangu, kwa sababu mimi ninachotaka niweze kupata wajukuu. Nyumba imetulia, nyumba ni kubwa hii, hakuna watoto wanaopita na kukimbia huku na kule, hakuna watoto wanaomtania babu. Kwa hiyo ingependeza zaidi tukapata wajukuu, na mdogo wako unamuona ye bado anakula ujana, anakula maisha.
Mzee wangu, mimi niseme tu ni wakati wa muda. Utakapofika huyo mwanamke utamuona, wala hata usiwe na shaka. Ni mwanamke mzuri, ana tabia nzuri, ni mwanamke ambaye ana mawazo ambayo yananifanya mimi nimpende zaidi. Mzee wangu, mpaka unaniona mwanao nimekuwa mvumilivu, maana yake ya kwamba huyo mwanamke ameukonga moyo wangu kama wewe mama alivyoukonga moyo wako mpaka ukamuoa.
Basi ikawe heri kijana wangu, mimi nakuombea, lakini kuwa makini. Wanawake wa siku hizi na vijana wa siku hizi, nyote mna mabadiliko. Mwenyezi Mungu awaongoze.
Wewe unatembea kama parashuti, wapi unapoelekea? Yaani unatembea kama mgambo eh? Ati huku ni nyumbani kwa watu, inabidi uje unatembea kivumilivu. Unatembea kama umekuja kupigana na mtu bwana, kuna vita.
Hivi we baba, mbona unakuwaga na maneno hivyo? Yaani mtu hawezi kuja tu hapa, amekuja kumwona rafiki yake, akaacha kutolewa neno moja chafu. Unajua mimi nimegundua ni kwa sababu gani watu wakipita hapa huwa wanakutukana. Ni kwa sababu ya maneno yako machafu. Unawezaje kuniambia mimi natembea kama parashuti? Binti mzuri kama mimi, mrembo, naweza kutembea kama parashuti? Yaani ni kama unanitusi, tena unanitukana vibaya kabisa. Unawezaje kufanya hivyo?
Sasa wewe una urembo gani? Yaani wewe tukikutoa huo takataka katani uliovaa kichwani, tukakufuta hiyo takataka uliopaka usoni eh? Tukakupa nguo za uchizi wewe. Wewe si chizi tu. Sikiliza nikwambie, nimeshakwambia haya ni mageti ya wadosi. Watu hawaji tu. Hebu eleza shida yako, umekuja kufanya nini eh? Umekuja huku kwa sababu watu hawaji tu kutembea tembea. Rafiki yako ni nani? Una namba yake?
Mzee, una bahati leo sijaja hapa kubishana na wewe. Nimekuja nataka kuongea na huyu mtoto wa mwenye nyumba wa kike. Nataka kuzungumza naye kwa sababu kuna jambo ambalo nataka nimwambie ni la hatari sana. Awe makini. Kuna watu ambao wanawapokea katika familia zao ambao wanaweza kuwasababishia matatizo makubwa, yaani ni makubwa kuliko hata ambayo angeweza kufanya huyu Osama bin Laden. Lakini huyo mtu ambaye yuko katika hii nyumba, kwanza mama yake ni mshirikina eh?
Hebu ishia hapo hapo, hata jina kutaja uwezi. Nani? Taja majina. Mtoto wa mwenye nyumba yupi? Amemkaribisha mtu gani? Mchawi? Mnaloga pamoja au mnaruka sayari ya saba wote wawili?
Hivi we mzee, umeelewa kitu nilichokisema? Nimesema nimekuja hapa kwa sababu ya kumuona mtoto wa kike wa mwenye nyumba. Sio lazima nitaje jina. Jina wewe si unamjua, inatosha.
Mimi nina ulazima gani kuweza kumtaja jina?
Naniletea jeuri mimi. Wacha nikwambie, sasa utakaa hapa, mvua ikinyesha ikunyeshe, jua likiwaka likukaushe. Utajua kwamba mimi Michael sifanyagi mchezo na vibinti vidogo. Pumbavu kabisa.
Mama, unawezaje kumwacha Ana akaenda tu usiku kama hivyo? Ina maana wewe umeridhia kabisa akafanya kazi za usiku? Mama, inabidi kwanza tumchunguze anaendaga wapi. Usije ukakuta akatuletea majambazi kwanza. Kwa sababu huyu mtoto wa kaka yako, yaani hajakaa kama binadamu wa kawaida. Amekaa kwanza kama mwenda wazimu. Kwa sababu wewe angalia vitu hata ukiongea naye, yeye anaongea vitu vingine vya tofauti kabisa, kama mpuuzi vile, asiyekuwa na akili timamu.
Rian, unachotaka wewe ni nini mwanangu? Unajijua jinsi ambavyo ulivyokuwa mvivu. Rian, hakuna kazi yoyote ambayo unaifanya hapa nyumbani. Haya, unataka nimzuie Ana? Ameshaamua kwamba ndo anatoka. Ana unamwona anakatazwa kitu akasikia. Nimempiga mara ngapi yule? Anasikia. Yuko kama mtu aliyechanganyikiwa. Siwezi kumfanya kitu chochote. Kwa hiyo, kwa sasa mimi nimemwacha tu aamue kile anachokifanya, ili mradi kazi zangu anazifanya. Nikipata mfanyakazi mwingine ama ukiniletea mfanyakazi, ndipo nitafukuza huko nje.
Hapana mama, najua kwamba Ana anafanya kazi nyingi sana hapa nyumbani. Mimi nimesema tu hivyo ili uweze kuliweka akilini, kwa sababu hatujui ni kazi gani. Labda pia ingekuwa ni vizuri tukaweza kumfuatilia, tukajua ni kazi gani ambayo anaifanya, ili kesho na kesho kutwa asije akawa anafanya huko anajidai kwao ni matajiri, alafu akaja akaleta shida. Lakini kuhusiana na swala la kazi, sipingi kwamba yule Taira anajituma katika kazi, sipingi kwa hilo mama yangu.
Hivi kwa akili zako unafikiri nani atamwajiri yule zaidi ya kuuza baa? Yule ni muuza baa kwa sasa. Hiyo mimi hainisumbui. Kama anazifanya kazi zangu na baa yake, atajua mwenyewe. Sijui hata alipataje hiyo kazi, kwa sababu mimi ninavyojua hakuna mtu yoyote ambaye anafahamiana naye, lakini amepata kazi ya baa. Sasa hivi yuko anacheza na walevi, wengine wamshike ziwa, wengine wamshike makalio. Kila mtu anaweza kufanya chochote, lakini kazi zangu ziende.
Kazi ya baa? Yaani hiyo ndo kazi ameiona ya muhimu? Kazi ya kuzalilisha kabisa ile. Jamani, watu wengine wanashindwa kuwa na utu na kujithamini. Sasa si hata kwani si umempatia kazi ya ndani? Si angezungumza na wewe hata ukaweza kumpatia mshahara wa mfanyakazi kuliko hiyo kazi aliyoenda kuifanya. Mama, huyu Ana ana akili kweli katika kichwa chake? Kazi gani sasa hiyo? Itabidi niende hiyo baa nione namna ambavyo anahudumia watu.
Kwa kweli mimi sitaki kujua kuhusiana na hayo. Wewe unaweza ukaenda mwanangu, ama ukaamua chochote kile, ila usimfukuze Ana kwa sasa. Ukimfukuza, tambua kazi utazifanya wewe. Mimi nampigia kelele, lakini namhitaji. Ni lini mimi kama mama yako nitaongea uweze kunisikiliza Emily? Unatoka nyumbani, hakuna kitu chochote ambacho umekifanya wewe kama mtoto wa kike, mtu mzima ambaye ana kesho na kesho kutwa anaweza kuolewa na kwenda kwa mume wake. Unaacha kazi zote na kwenda kuzunguka, unarudi nyumbani usiku kama mtoto wa kike. Unamaanisha kitu gani? Ni kwamba unaniambia mama yako kwamba nimeshakuwa mtu mzima, naweza kujiamulia mambo ninayotaka kuyafanya, ama ni kitu gani?
Lakini mama, si umetoka tu kunigombeza juzi ukasema kwamba nimepata 5? Mami, nilienda kutafuta mtu wa kunifundisha. Unajua mama, nimesikia uchungu sana ulivyolalamika kwamba nimepata 5. Na najua kabisa matokeo mjomba huko kama ameyapata kabisa, sijui kama atanilipia tena ada. Na kama atanilipia maana yake atakuwa ananiangalia. Ndio maana mama, nimeenda kujisomea kwa marafiki zangu na ndo nimerudi. Nisamee mama kama kuna mahali ambapo nimekosea.
Unaniona mjinga kisa mama yako sijasoma? Unaona unaweza kunidanganya vile unavyotaka wewe Emily. Emily, Emily, hicho unachonidanganya sasa hivi hakitofanya kazi baadaye. Emily, huwezi kwenda kusoma bila kubeba daftari yoyote. Ulienda kuwasoma nini? Ulienda kuwasoma nguo zao ama ulienda kuwasoma nywele zao? Eti Emily, mimi ni mama yako, ni mtu mzima, nilitanguliwa kuzaliwa kabla yako. Huwezi kuniambia tu vitu vya ujinga. Yaani umekaa unanidanganya mimi.
Madaftari yako huko huko mami. Kwa nini unapata wasiwasi na mimi? Ungesubiri uweze kuona matokeo Ndipo uweze kulalamika. Mami, mimi nakata tamaa. Sasa kama najitahidi kuweza kusoma na we mwenyewe unanijibu hivi, mimi nielewe kitu gani mami? Kwa kweli sijapendezwa hata kidogo. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunitia moyo, lakini sio kunivunja moyo. Wewe ni mama yangu, inabidi unitie moyo na kufurahia juhudi zangu ambazo ninazozifanya, lakini sio hivyo.
Mdanganye mjinga, mdanganye mjinga Emily. Siku utakapokuja hapa nyumbani na tumbo limetangulia mbele, ndiyo siku utakaponijua mimi mama yako ni mtu wa aina gani.